Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Kaka Bakari.
Sala.
Kaka Bakari.
Ujambo?
Si jambo za siku. Mungu wangu Sania.
Salama.
Umependeza.
Asante.
Sasa hizi kaka.
Safi, habari. Sala, ndo umekuwa hivi?
Asante.
Yaani nilikuacha kadogo. Ina maana mimi ndo nimepotea sana muda mrefu huko sijaja eh?
Siku nyingi, yani siku nyingi. Naona leo tuna ugeni mpya kijijini.
Sasa sisi tunakupia gani?
Ni
Mpya labda blow pale. Mimi unanifahamu, Sania unamfahamu.
haya, karibuni tena jamani.
Asante. Sisi bwana tumekuja lakini sio wakaaji sana kwa sababu tumekuja kumuona mama mara moja. Nafikiri tukishamuona tukizungumza kidogo tarejea mjini.
Mama kwa sasa hayupo nyumbani, nimemwacha kule kwa mzee Senyagwa.
Mama yupo kwa Mzee Senyagwa.
Umemsahau?
Mzee Senyagwa si ndo kule yupo jirani na Mzee Tumbo?
Hapo hapo.
Sasa kule nahisi njia zitakuwa zinanichanganya kidogo, maana muda mrefu.
Mi mwenyewe sina sehemu ya kwenda, nilikuwa naelekea tu nyumbani lakini sina kazi, labda niwapeleke.
Basi itakuwa vizuri. Sania,
Be.
twendeni huku, mama yupo kwa Mzee Senyagwa.
Asante.
Habari yako? Naitwa Afande Kila. Kaa chini. Ili uendelee kuwa hai, ni vyema ukafuata kile nitakachokwambia.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Hello brother. Ani shughuli ndio nataka kuanza sasa hivi hapa.
Ndo anataka kuanza sasa hivi? Ah, basi sawa, haina neno chata. Shukrani sana.
Ah, sawa sawa.
Bakari mwanangu.
Naam mama.
Yaani ninachoshukuru kwamba Sania karudi salama, yaani nashukuru sana. Maana mama yake nilivyomhadisia story yaliyotukuta mjini. Jamani mama kaongea yule. Lakini hakuongea kibaya, ila tu mimi nimeumia kwa kweli. Je, mdogo wako huyo katoa talaka?
Mogera talaka ametoa.
Kampa.
Anayo.
Hebu kwanza nione.
Hii hapa mama.
Na nashukuru. Kama umepata talaka, nashukuru. Pole mwanangu kwa yote yaliyotokea.
Asante mama. Aya.
Sikuwa na nia hiyo mwanangu. Sawa?
Aya.
Haya. Yaani madhali talaka imeshapatikana mwanangu. Mimi naona tuende kwa mama yake.
Mama ngoja kwanza. Hilo la Sania mimi nafikiri mpaka sasa hivi Mungu kidogo ameshusha neema zake na anaona linaendea mwishoni.
Sawa.
Sania kwao sio mbali, tutampeleka.
Ndiyo.
Lakini ukiachilia hili la Sania, kuna tatizo lingine hapa mama.
Tatizo gani tena?
Linamhusu mwanao Mogera.
Nini tena?
Inavyosemekana kwamba ile nyumba anayoishi Mogera kuna tatizo.
Tatizo gani?
Ili uendelee kubaki ukiwa salama, ni vyema ukasikiliza kile nitakachokwambia. Mimi ni mtu ninayependa kuishi kwa kukamilisha ahadi zangu. Nimekuja kukufuata. Nitaondoka na wewe kimya kimya. Hata hao mbwa wako hawataki kujua kitu gani kinaendelea. Ukienda tofauti na hiki ninachokuagiza, nitakumwaga ubongo. Sita sita hilo. Niko tayari nikuue wewe na mimi nipotee. Kwangu sio shida. Tunaondoka tukiwa kama marafiki.
Stani umeona lakini?
Yeah, bro. Atakuwa ndio yule.
Pige tena.
Halo? Idris.
Tuma message nipo kwenye kelele.
Asante mdogo wangu, wapi wapi una usafi.
Piga tena.
Mwelekeo imeli ya wapenda nao tumeshapeana vyeo, nuksi wote salamu zao. Amepoteza mwelekeo, imeli ya wapenda nao tumeshapeana vyeo, nuksi wote salamu zao.
Wapi wifi?
Hajapita konzi wala chuo, tundu kazaliwa nao, imetia pamba
Mara ya kwanza umekuja huku, mara ya pili.
Nakuuliza ni nani? Hana jina wewe.
Bwana yule simama Latha. Bwana anaumwa, ngoja niende.
Tulia.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Kaka hapo nafikiri unamkumbuka.
Namkumbuka.
Kaka kuna kitu amenigusia. Yeye ndo ameniambia kwamba kwenye ile nyumba kuna tatizo.
Ndiyo.
Ila kwa kuwa mwenyewe yupo hapa, nafikiri ni vizuri yeye ndo akalielezea kwa undani.
Sawa. Baba. Niambie mwanangu.
Ni kweli mama, kama anavyosema Bwana Bakari,
Ndiyo.
Mogera anahitaji msaada mkubwa sana.
Sawa.
Mi sikai mbali na ile nyumba alopanga Mogera. Ni majirani pale, tunafahamiana vizuri. Lakini kwenye ile nyumba anayokaa Mogera kuna matatizo makubwa sana. Kwa sababu historia ya ile nyumba mimi naifahamu vizuri sana. Kulikuwa na wanaume watatu tofauti tofauti walishawahi kuishi mule ndani kabla hajaishi Mogera. Lakini ninavyokuambia mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe, wale wanaume hakuna hata mmoja aliyetoka hai, wote walifariki.
Kwa nini?
Umeuliza vizuri. Simama. Simama. Tutaondoka na gari yako. Si unajua marafiki? Umeiona hii? Si unajua marafiki?
Nenda wapi tena?
Anaumwa yule.
Tulia, tulia, tulia.
Niache. Hivi sasa uniache. Mwacha piga, acha. Niache. Niacheni. Huyo si ana mme. Kaumia huko, Idrisa mpeleke ndani, kaumia jicho mpeleke ndani.
Kama nilivyokuambia awali, sisi ni majirani, tunafahamiana. Kiingia mtu pale tunajaribu kuongea mambo mawili matatu, lakini kati ya vijana wote watatu kila utakayemuuliza anakuambia mimi naishi na mwanamke ndani. Lakini majirani hatujawahi kumuona huyo mwanamke hata siku moja. Vifo vya watu watatu vyote vinafanana. Kila utakayemuuliza atakwambia mimi nilikuwa naishi na mwanamke ndani, mwanamke haonekani. Huyu naye atakwambia hivyo hivyo. Kwa hiyo wahusika wa wale vijana, tuseme wa familia ya wale vijana, walijaribu kufuatilia kwa umakini zaidi. Kilichokuja kugundulika, ile nyumba anaishi mwanamke wa ajabu sana, sio kiumbe cha kawaida. Na ndio maana nilivyofika kwenye ile nyumba na Bwana Bakari nilishtuka sana mama, na nilimuuliza Bakari, Bakari, mdogo wako ndo anaishi humu ndani? Akaniambia yeye anaishi humu ndani.
Nikamwambia naona huruma na nasikitika. Ndipo nilipoamua kumuomba, naomba twende wote kijijini ili nikaongee na familia. Na kulithibitisha hilo mama, kama huamini, tafuteni muda au namna ya kuzungumza na Mugera au aoneshe huyo mwanamke. Akionyesha huyo mwanamke, wallahi nakuapia mama, mimi jina la Hafizi nabadilisha.
Mogela, unakumbuka nilikwambia yule kaka sio mtu mzuri, atatugombanisha. Hivi unafahamu kaka yako Bakari alivyotoka hapa na yule binti wameelekea kijijini kwenu? Yule mkaka ameunganisha safari, yuko na mama yako. Lengo lake ni kutugombanisha. Tutagombana Mogela.
Sasa tutagombana kisa nini Feti?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Hebu ingia ndani bwana, mbona kama hivi?
Na nakwambiaje humo ndani usimtoe.
Sisi tuondoke.
Sikia, mwambie hamna tatizo lolote. Umeiona hii? Kama nilivyokuambia ndani nitakumwaga ubongo.
Boss, vipi kuna salama?
Salama, hakuna tatizo. Rafiki yangu huyo, hamna shida.
Ah, habari saizi?
Safi, mambo vipi?
Ah, fresh.
Hamna shida, fungua tu geti, hamna shida.
Ah, sawa.
Good.
Bakari, wewe si ndio unaishi naye mdogo wako?
Naam mama. Ndiyo.
Kuna siku yoyote umewahi kumuona shemeji yako?
Hapana mama, sijawahi kumwona hata siku moja.
Hata kwa simu hujawahi kuongea naye?
Sijawahi mama, yaani sijawahi kuzungumza naye wala kumuona.
Hata picha ndani humo hamna?
Hakuna. Sijawahi kumuona mama, kiukweli kabisa. Sikuwahi kumuona mshemeji yangu.
Hebu kwanza.
Kwani wewe na ule mkaka mnafahamiana? Na nakumbuka leo nilikuuliza kama mnafahamiana.
Mama yako huyo anakupigia. Huyo mkaka nitamuua.
Halo. Shikamoo.
Sihitaji shikamoo yako. Mogela. Mimi nani kwako?
Mama.
Mogela, najiandaa mimi kuja kwako. Nije kumuona huyo mwanamke wako ambayo mwanamke haonekani na mtu wowote, unamuona peke yako. Sawa?
Kwani mama, mbona tunapenda kuingiliana maisha?
Anasemaje?
Mama amesema eti atakaje huku aje kukuona.
Mwambiaje? Si anajifanya kichaa? Mwambiaje tena sasa hivi?
Njoeni. Si mnataka kumuona mpenzi wangu?
Ndiyo.
Kwanza afadhali amerudi leo, yuko nyumbani. Njoeni.
Ndiyo nakuja.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,